Habari zenu ndugu waandishi wa habari, karibuni sana. Nafurahi nimewaita kwa mara nyingine na mnanisapoti katika vitu vyangu. Kwanza kabisa nitoe shukrani kwa waandishi wa habari, Mungu awaweke na awazidishie vipato. Lakini pia leo nina jambo langu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine nimeingia ubia. Hilo naita ubia? Si ubia. Hapana. Huu leo sio ubalozi jamani. Mimi nimeingia ubia na Zenaina Beauty Cosmetics. Yaani nimeingia share ina asilimia kama 30. Kwa hiyo na mimi pia nafurahi kitu kama hiko. Nafanya biashara na wafanya biashara. Nimekuja kuingia ubia na Zenaina Beauty Cosmetics. Tuko hapa Sinza kwa Lemi, barabarani karibu na hii fast food hapa. Hivyo basi tunawapenda kuwakaribisha Watanzania, na mimi sasa nimesubutu, japokuwa nimeweka tu asilimia ndogo chache, ila nimesubutu pia na mimi kuwa mfanyabiashara. Naomba mnisapoti kwa ndugu wa Tanzania. Siwezi kuwa mimi kwenye chochote bila nyinyi mashabiki zangu. Pia naomba mnisapoti kwenye hili ambalo ninaoenda kulifanya leo na ninaliachia hapa leo muda huu ambao mnaniangalia. Tuna bidhaa nyingi tu ziko hapa. Kuna losheni wale ambao wanataka kuwa wa chocolate. Hapa hatuuzi mikorogo. Hapa ukitaka kuwa wa rangi wa chocolate, kuna mafuta ambayo unaweza ngozi yako ikawa nzuri. Wanatamani kujua mimi mwili wangu unapaka kitu gani, kwa sababu ukiniangalia ukinifuatilia ni mtu ambaye sina kipele, na mimi ni mtu ambaye niko muda wote, mara nimevaa crop top tumbo limeonekana, mara miguu muda wote nguo fupi, lakini ukiangalia sina kipele, sina chunusi, hata uso wangu wenyewe pia unajielezea, sina nani lolote. Kwa hiyo nimeona sababu ni mtu mkali ambaye napenda sana mambo ya product, naweza nikaingia mwenyewe Kariakoo na vaa zangu baibui ni kabu, naingia Kariakoo natafuta bidhaa labda mafuta kwa ajili ya kuweka uso wangu sawa, napenda urembo kiukweli. Kwa hiyo nimeona sio mbaya nilivyokutana na Zenaina Beauty Cosmetics alivyoniambia kwamba natamani nipate mtu, sababu kuna muda mrefu tu kwa wao walikuwa wamefunga duka, wanasema tunataka hatujui wanataka kufanya nini, sababu walikuwa wamefunga kwa muda. Lakini nikawashauri kwa nini tusiendelee na biashara? Kwa nini tusiingie ubia? Na mimi nikaingiza kiasi changu hata asilimia 30. Kwa kifupi mimi kiukweli napaka mafuta, napenda kujikrimu, napaka yani naweza napenda kujikrimu, na nina upeo wa kutengeneza mafuta ambaye unaweza ukawa wewe mweupe pia, naweza nikatengeneza bidhaa ambaye unaweza ukawa mtu wa chocolate. Lakini mimi nimezaliwa hivi, sijazaliwa hivi unavyoniona. Mimi mwenyewe najikoroga koroga tu na haya ma product unayoyaona.
Okay. Ni star gani ambayo
Niweke sawa. Yaani sijazaliwa mimi mweupe, mimi nilikuwa mweusi na picha zangu nitazitoa za TBT utaziona.
sawa, ni star gani ambayo unatamani hata uombe umpelekeze?
Facebook pia zipo. Namshauri kiukweli, nitamani hizi bidhaa zetu wa kwanza kabisa awe anatumia hizi Shamsa Forward.
Shamsa Forward.
Yeah, Shamsa Forward, hii Shamsa Forward.
Forward.
Hapo kila siku nisema so forward. Sorry. Kwa sababu ile ni ifi yangu kwa huyo ex wangu wa zamani nilioachana naye. Kwa hiyo natamani atumie hizi bidhaa na nina uhakika sina siku nyingi nitamleta aje katika hili duka letu aweze kupata bidhaa zetu.
Okay, sio mara moja ukiwa umetaja mara nyingi Zuchu ni boss wako. Mara nyingi sana umetajaje Zuchu ni boss wangu, ananipa hela kila wiki, kila siku.
Kabla wale sijakujibu. Na mwingine katika ubazi wa kujichubua kwa wanaume ningependa kumweka Kumbuka, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda mtoto wa kiume lakini yuko kama nani, anataka kushindana na mimi. Yaani kisa mimi ni ex wake Kumbuka.
Nani?
Yaani anataka kushindana na mimi kwenye mambo ya ngozi. Wewe ni mtoto wa kiume kakaangu, bwana wangu, sijua zamani ex.
Ex wako.
Ex anajikrimu hatari kushinda hata mimi mwenyewe mwanamke. Namshauri, tunamkaribisha Kumbuka popote ulipo.
Wakati mnaishi naye mlikuwa mnapambana ku
Tunapambana wote. Tulikuwa tunakaa nyumba moja. Kama ulikuwepo alikuwa hadisia. Hey. Aha. Huyu kijana wa Media au kijana gani? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tunakaa nyumba moja. Na huu siku nitaundusha.
Hebu twende.
Na siku nyingi. Jamani, Tanzania kuna mtangazaji nitaundusha. Nataka niweke shindi.
Twende, ulikuwa unasema
Nakusikiza jibu lako.
Dr. Kumbuka.
Kumbuka, ngoja nikwambie kuhusu Kumbuka, ni mtu ambaye tulikuwa tunalala wote. Kwanza anaiba mikorogo yangu. Kumbuka naye kama Whozu. Wewe muone sasa hivi Whozu amekuwa mweupe, twendeni kwa Whozu. Whozu amekuwa mweupe, anaenda kuiba mikorogo ya nani?
na Wema.
Ya Wema.
Au analazimishwa na Wema kujipaka?
Alazimishi, lakini kweli Chibaba unatukosea sisi tukiwa kwa familia zako, kama mimi ni dada yako Manyonyo. Umekuwa mweupe wakati ulikuwa mweusi toka uishi na Wema, lakini na uhakika product za mama unaziiba, unapaka, umejikrim. Anataka kujifanisha na Lola. Lola ni mweupe, amechukua mweupe kwa mama yake, Tunda. Sasa wewe unataka kushindana na mtoto kisa kwa sababu tu ili mradi tu huchuani na Tunda, damu yake ni kali Whozu.